Ukienda hospitali hali mbaya, gharama za matibabu ni kubwa. Ukienda hospitali swali la kwanza unaloulizwa, umekuja na shilingi ngapi? Huna hela, unarudi getini, hukutani hata na mhudumu. Ndipo tulipofika. Ukibahatika kuingia hospitali ukajichanganya ukafa, wakati ndugu zako wanalia wamefiwa, wakienda mochwari kuchukua maiti, wanaambiwa wasijifanye hawana akili, walipie kwanza hela ndo wakupe maiti. Haya ni mambo hata mkoloni hakufanya. Tuna serikali thakili isiyojali hatima ya watu wake, haihurumii wakiwa wagonjwa wala maiti zao. Serikali inayouza matibabu inauza na maiti waliokufa hospitali. Haya ndio maisha yetu wa Tanzania. Kila mmoja anaumizwa na serikali yetu. Wafanyakazi hoi. Magufuli alikaa hapa miaka 6, haongezi mshahara, hapandishi madaraja na amewafunga mdomo. Ukijitia kidomodomo unakamatwa, unatishwa. Wafanyakazi wakaufyata, wamekaa kimya. Leo wafanyakazi walikuwa wamechangisha fedha za hifadhi ya jamii, wanakatwa kila mwisho wa mwezi fedha za mafao yao. Serikali leo imekuja na kikokotoo kipya. Walikusanya fedha zikawa nyingi, serikali ikakopa trilioni 4, serikali ikawa imejikopesha hela za wafanyakazi. Walipoona hawawezi kulipa hela wamekula, wakaamua sasa warudi kwa wafanyakazi, wakawabadilishia kanuni. Mfanyakazi ambaye alikuwa anamaliza na mshahara wa 1,200,000, ambaye kwa formula ya zamani alitakiwa alipwe milioni 80 kama mafao yake. Wanaume kwanza wakasema wanakata, baada ya kumgawanyia kikokotoo kwa 540 wanagawanya kwa 580. Baada ya kutumia mshahara huo wa 1,200,000 kufanyia mahesabu, wanachukua mishahara mitatu ya mwisho, nyongeza tatu za mishahara kutafuta wastani. Wanaikata hiyo pesa kutoka milioni 80 mpaka milioni 38. Wamehangaika miaka yao yote, wanakuja kujikuta mwishoni pesa walizochanga wenyewe wakiwa wanajua watapata nini, serikali inakuja kuwaambia sasa mmejichanganya, serikali yenu ya CCM mnakatwa kutoka milioni 80 unapigwa milioni 38, na hakuna kulalamika. Muda wa kuendelea kupata mafao serikali imewapunguzia kutoka miaka 15 mpaka miaka 12. Serikali inasema ukiwa umemaliza kazi ukaishi miaka 12 hujafa, umejichanganya, ongea na ndugu zako, wao wameishia miaka 12. Fedha ulizojichanga we mwenyewe unawapa wao wawekeze wafanye biashara. Umefanya kazi miaka 40, umefanya kazi, hela zako unakatwa kila mwaka, wanaenda kuwekeza, lakini leo wanashindwa kuhudumia hata kufikia hiyo miaka 15, wanakata. Kwa hiyo kila Mtanzania analia, hakuna mwenye nafuu. Vijana wetu hawana ajira, wakulima wanakatwa. Sasa hivi mazao mengi ambayo wakulima yalikuwa yanawapatia kipato yanapelekwa kwenye stakabadhi ghalani. Huko kwenye stakabadhi ya ghala, anayeamua bei ni serikali.